Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, mchezo wa kundi C uliokutanisha timu ya Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania pamoja na timu ya Harambee Stars, timu ya taifa ya nchini Kenya, umalizika huko nchini Misri kwa timu ya taifa ya Tanzania kubali kipigo cha goli 3-2. Timu ya taifa ya Tanzania, I mean Taifa Stars, ndio ilikuwa ya kwanza kupata bao kupitia kwa Simon Msuva. Simon Msuva anatokea klabu ya Difaa El Jadid ya huko nchini Morocco. Alipachika bao dakika ya 6 tu ya mchezo, huku Michael Olunga akisawazishia timu ya taifa ya Kenya dakika 39 ya mchezo. Mbwana Ali Samatta alifungia timu ya taifa ya Tanzania goli la pili mnamo dakika ya 41 ya mchezo na kufanya mchezo huo mpaka half time kuwa 2-1. I mean Taifa Stars ilikuwa inaongoza kwa goli 2 huku Kenya ikiwa nyuma kwa goli 1. Kipindi cha pili timu zilirudi dimbani na mnamo dakika ya 63 ya mchezo timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars ilipata goli la pili la kusawazisha kupitia kwa Ochieng Omolo dakika hiyo ya 63 ya mchezo na kufanya mchezo huo mpaka dakika hiyo ya 63 kuwa goli 2-2. Harambee Stars wa kukoma mnamo dakika ya 80 ya mchezo walipeleka kilio kwa Watanzania zaidi ya milioni 50 kwa kufunga goli la tatu kupitia Michael Olunga mnamo dakika hiyo ya 80 na kufanya mchezo huo kuisha kwa timu ya taifa ya Tanzania kufungwa goli 3-2. Kufuatia matokeo hayo, timu ya taifa ya Tanzania right now imeondoshwa rasmi kwenye michuano hiyo ya AFCON kwenye hatua hiyo ya makundi. Inaungana na wenzao wa Burundi pamoja na Congo kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kundi hilo, I mean kundi C, linaongozwa na timu ya Algeria ambayo ina point 6, huku timu ya taifa ya Kenya, Harambee Stars, ikiwa na point 3 ndo inafuatia, ndo inashika nambari 2. Timu ya taifa ya Senegal ina point 3 pia inashika nambari 3, huku timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikiwa na pointi 0 mpaka sasa hivi na inashika nambari 4. Kufuatia matokeo hayo, timu ya taifa ya Kenya imefufua matumaini ya kusonga hatua inayofuata endapo itaifunga timu ya Senegal ambayo ndio timu wanayokutana nayo mechi ya mwisho. Maybe ngoja nikusomee takwimu za mchezo huu wa leo kati ya Tanzania pamoja na Kenya. Tukianza na ball position, game ilikuwa ni 50-50. I mean Tanzania ilikuwa na asilimia 50, pia Kenya ilikuwa na asilimia 50. So mchezo ulikuwa balance, mchezo ulikuwa mkali kupita maelezo. Shoot on target, yale mashuti ambayo yalilenga goli, Tanzania yalikuwa na 12, huku Kenya ikiwa na 14. Upande wa fouls, Tanzania 23, Kenya 25. Assist 0-0, corners 7 kwa upande wa Kenya, huku kwa upande wa Tanzania zikiwa 3 tu. Yellow cards, I mean kadi za njano, Kenya imepata kadi za njano 3 huku Tanzania ikipata kadi za njano 2. Kadi nyekundu hakuna, offside 1-1, substitution 3-3. Una lipi la kusema juu ya matokeo hayo ya Taifa Stars? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo, Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Wabongo wabongo, tutaambia nini watu? Ebane, niachie maoni yako kama alivyotangulia kuambia hapo mwanzo. Bye bye, till the next time.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.